Mtazamaji wa ZLTV, bado tuko katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu katika maonesho haya ya tatu ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar, na hapa nimetembelea katika banda la chuo kikuu cha Abdurrahman Al Sumait. Chuo hichi kinadili na program mbalimbali. Hapa nimekutana na mwanafunzi ambaye amekuja na teknolojia yake. Ni kipi ambacho amekuja kutuletea, atatueleza hapa. Habari yako kaka?
Habari yangu nzuri.
Tungependa kwanza kufahamu majina yako na kozi gani hasa ambayo unaichukua katika chuo hichi cha Sumait.
Kwa majina naitwa Said Hamad Hamisi, ni mwanafunzi ambaye nasomea kozi ya Information Technology ama teknolojia ya habari. Nasomea level ya degree mwaka wa tatu.
Hebu tuambie katika maonesho haya ya elimu ya juu ni kitu gani haswa kwa mwaka huu umeweza kutuletea, kwa sababu tumeona mmeshiriki katika awamu tatu zote mfululizo.
Kifupi au kusema ukweli, katika maonyesho haya mimi mwanafunzi nimejiandaa kuleta kitu kipya ambacho ni kitu ambacho cha pekee, kitu ambacho kinaenda kupeleka mabadiliko ya wavuvi baharini. Kwa hiyo ni mfumo ambao mimi nimetengeneza, mfumo wa uokoaji ambao mfumo huu tunaenda kumsajili mvuvi pia na boti yake yenyewe tunaisajili kwenye mfumo wa uokoaji, ambapo boti yake tutaipa control number au plate number ambayo hiyo tunabandika kwenye boti yake, lakini pia vile vile tunakuwa tunabandika chip maalumu ambayo chip tunaweka katika level maalumu ambayo level ikifikia maji yakifika katika level hiyo, basi chombo kitaelekea katika hatari ya kuzama. Kwa hiyo ikifikia level hiyo maji inakuwa ile boti yenyewe automatic inatoa sauti maalumu makao makuu, lakini pia vile vile inatoa ujumbe maalum makao makuu kwamba bana, boti namba fulani, mtu fulani, boti yake imeelekea kuzama, kwa hiyo inaomba uokozi wa haraka kwenda kuokolewa. Lakini pia vile vile boti yenyewe tunaweka ile sensor, tumeseti muda maalumu ambapo muda tumeweka muda wa nusu saa mpaka saa kasoro. Kwa hiyo ikifikia muda huo bado boti haijakaa katika mazingira yale ya kawaida. Kwa hiyo itabidi makao makuu itoe haraka haraka uokozi ili yule mvuvi apate uokozi wa haraka na aweza kuokolewa. Lakini pia vile vile mvuvi anavaa kifaa maalum katika mkono wake ambao ni tagi, ambapo tagi hiyo atavaa muda ule ambao anaenda kuvua baharini, ambapo mvuvi anatakiwa aset muda tayari. Kwa hiyo akienda kule baharini anavaa hiyo tagi. Kwa hiyo tunajua mvuvi anatembea masafa marefu, ambapo muda mwingine upepo unamkumba na kumpoteza katika direction ile ambayo yupo, lakini pia akashindwa sasa kurudi location ambayo ametoka. Kwa hiyo kupitia ile tagi ambayo amevaa, itabidi mvuvi sasa abonyeze button emergency moja ambayo tumeiweka, atoe taarifa makao makuu kwamba bana, mimi mtu fulani, boti namba fulani imeshapotea, kwa hiyo naomba uokozi wa haraka kupewa location na kurudi katika mazingira ambayo ametoka. Kwa hiyo makao makuu watapeleka taarifa ya maelekezo katika ile tag yake ambayo inakuwa na screen maalumu. Kwa hiyo pale atambua bwana, elekea katika location fulani na uweze kurudi katika mazingira ambayo ametoka. Lakini akashindwa sasa kurudi katika ile location ambayo katoka, sasa makao makuu itabidi sasa wamfuate na waweze kumrejesha katika mazingira ambayo ame.
Sawa. Hii inapatikana hapa katika chuo cha Sumait. Hii ni teknolojia ya kuweza kumsaidia mvuvi. Lakini Zanzibar tuna uchumi wa buluu, na tunapozungumzia uchumi wa buluu tunazungumzia wavuvi pia wanazalisha sana kupitia uchumi huu wa buluu. Je, mna mpango wowote labda wa kuweza kukaa Sumait na jeshi la wanamaji ili kuweza kufanya huu mfumo uweze kutumika sasa kwa vitendo?
Kwa hatua ya mwanzo, kusema kweli, mfumo huu wakati tunataka kupublish, tulizungumza na wizara husika kupitia warajisi wa timu ya maafa, ambayo hii ni timu maalum ambayo serikali imeweka kitengo hichi cha kupambana na maafa. Kwa watu wakutana na mkurugenzi ambaye anahusika na hii wizara ambayo ni wizara ambayo Zanzibar ipo. Kwa hiyo tulipoongea nao wakasema kwamba ni vyema huu mfumo ufanye modification nzuri na uwe unawezekana kufanyika kwa haraka ili tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu sisi tunapokabidhi wao kunakuwa na jeshi la uokoaji ambapo hata sema ni wale jeshi la majini. Kwa hapa Zanzibar tunasema kwamba ni Navy ama tuseme ni jeshi la uokozi ambapo lipo kila sehemu ya ukanda bahari ambapo serikali imetenga. Kwa hiyo kupitia mfumo huu Tushakabidhi wizara ya maafa, sasa wao wanaenda kukabidhi wizara husika ambayo inahusika na haya mambo ya baharini.
Okay, mimi nimalizie la mwisho kabisa. Hii ni teknolojia ambayo binafsi mlipata kutoka nje ama ni teknolojia ambayo chuo kama chuo ilitumia akili ya binafsi, sio teknolojia kutoka sehemu yoyote?
Hii ni teknolojia ya chuo wenyewe, walikaa wakafikiria na wakaona namna ya ukanda wa Zanzibar au Tanzania, ukanda wote wa bahari, ambapo tunaangalia jinsi wavuvi ambao wasafiri ambao watumia vyombo vidogo vidogo wanakuwa wanapata dharuba za haraka za mara kwa mara. Kwa hiyo chuo kikafanya research na kikaangalia kwamba bwana, kutoka na changamoto ambazo wavuvi ambapo wanazipata wanahitaji kufanywa mfumo rasmi wa kupata uokozi.
Mtazamaji wa Del TV, kama ambavyo nimekuambia bado niko katika banda hili la Sumait. Tumetoka kwa mwanafunzi ambaye yeye anadumu zaidi katika hii teknolojia ya kuweza kuwasaidia wavuvi. Lakini sasa natamani kuweza kufahamu, je, teknolojia hii inakuzwa kwa namna ipi? Tunazungumzia collaboration baina ya chuo cha hichi cha Sumait na vyuo vingine vilivyopo nje ya nchi, tukifahamu kwamba teknolojia inapatikana zaidi katika mataifa mbalimbali. Sasa hapa niko na madam, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini pia atatuambia hizi wana mpango gani wa kuweza kukuza teknolojia hii kwa kuweka collaboration, kufanya twin program baina ya vyuo vya ndani na nje ya nchi. Karibu sana madam.
Asante sana. Mimi naitwa Madam Ulfat Abdulaziz, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Sumait. Kuhusiana na swali ambalo umeuliza, Sumait tuko katika jitihada za kuungana na vyuo vingine nje ya nchi. Kwa mfano sasa hivi tumeanza maongezi na Chuo Kikuu cha Kuwait kupitia fani hizi za science na teknolojia ili kuweza kutoa fursa zaidi kwa wanafunzi wetu kuweza kujifunza zaidi, lakini pia kuweza kuendeleza vile vipaji ambavyo tayari wamesha vianza kutokana na elimu ambayo wameipata pale Sumait. Yes.
Hebu niambie, umetaja ni nchi moja, lakini teknolojia inahitaji iendelee kukuza. Kuna umuhimu wote wa kuendelea kufanya hizi twin program baina ya wanafunzi wa Tanzania na wanafunzi wa nje ya nchi ama wanafunzi wa nje ya nchi kufika Tanzania? Umuhimu ni upi?
Kwa kweli umuhimu ni mkubwa sana. Umuhimu ni mkubwa sana kwa sababu unapofanya collaboration na chuo ambacho kiko nje ya nchi kinasaidia kupata exposure zaidi. Mwanafunzi amesoma Tanzania, amesoma katika mazingira ya Tanzania, lakini anapopata nafasi ya kuungana au kujifunza pia nje ya nchi, kuna mazingira mengine tofauti ambayo anayokutana nayo. Kwa hiyo yale yatasaidia kukuza kile ambacho alichokipata, lakini kupata exposure zaidi na kupata fursa au kuona fursa zaidi zinazotokana na ile fani ambayo yeye amesomea. Mimi nimekupa mfano wa jitihada ambayo tumeanza, na huo si kama ndio tumeishia hapo. Bado tuko kwenye mchakato wa kushirikiana na vyuo vingine ili tuweze kutoka hapa tulipo kuweza kusogea mbele zaidi.
Mimi nikushukuru sana madam. Bila shaka tutaweza kuona mafanikio yakitoka zaidi hapa Zanzibar kutokana na hizi teknolojia ambazo tunazipata kutoka kwa wenzetu na kuja hapa nchini kwetu. Mtazamaji wa Del TV, naibu waziri amesisitiza sasa hivi vyuo kuweza kutoa mafunzo ya vitendo ili wanafunzi wanapohitimu waweze kujiajiri na kuacha kutegemea serikali. Hii ni njia moja ambayo inaweza ikamsaidia mwanafunzi kuweza kupata ajira, lakini pia kuweza kujiajiri yeye mwenyewe. Mimi nikushukuru sana kwa kuendelea kuiangalia Del TV. Naitwa Mwanahamisi Simai. Tuendelee kuwa nasi kwa sababu bado tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali za elimu Tanzania.